Nasubiri pambano lingine usiku huu, pambano la nne ambao namkutanisha Mtanzania Oscar Richard dhidi ya Bongani Makovora kutoka kule Zimbabwe. Lakini kubwa zaidi ni kuambie watu wameitika, watu wamejitokeza,
Yes, we're going to start with the national anthem for Tanzania.
Ngayi komborerwe nyika yeZimbabwe.
Thank you.
This bout will be 8 rounds, 3 minutes for fight, 1 minute for rest. And make sure you listen me what I'm saying. When I say stop, you must stop, and then I say fight. When break, you break, step one back. Ni pambano la raundi 8. Hakikisha tunacheza mchezo mzuri, kila kitu kiende sawa, ili mambo yaende sawa. Okay.
Seconds out of the ring.
Wazee wa kupeleka panchi za moto moto, yani kila mtu anamfuata mwenzie. Sasa hii ni moja kati ya pambano ambalo watu wengi walikuwa wakilisubiria kwa hamu, ambao linachagiza usiku wa The Return of Knuckles King, Mfaume Mfaume, round ya kwanza. Kiangalia huyo mwenye bukta nyeusi, huyo ndio Oscar Richard, lakini Bongani Makovora ni huyo mwenye bukta yake hivi kama ina rangi ya gold gold.
Yes.
Kiendelea na wote ukiangalia vimo vyao vinaendana. Kwa hiyo ukiangalia hawa wote wanaweza wakawa ni infighter kama ambao ndugu yangu wanazungumza kwamba mara nyingi mabondia Rebei huwa wanapenda kumsogelea zaidi mpinzani na wamweki mbali.
Oh.
Je, leo nini kitatokea?
Ni kama Nasibu pia, Nasibu Ramadhani hapa ni infighter pia, huwa anachezea ndani sana akikufuata akikupress, na ukiangalia Bongani Makovora, kwa jinsi ambavyo nimemfuatilia, ni bondia ambaye anaonekana kuwa na nguvu kubwa sana za mikono, na jana nilipata nafasi ya kuzungumza na Oscar Richard, akaniambia analifahamu hilo kwamba mpinzani wake ana nguvu kubwa sana za mikono. So miongoni mwa mambo ambayo Oscar anatakiwa kuyazuia kwenye hii fight ni kuavoid mazingira yote ambayo atamfanya yatakuwa anamlazimisha yeye kuweza kubadilishana punches na mpinzani wake. Lakini pia Bongani ni bondia ambaye huwa tunaita ni pressure fighters, bondia ambao muda wote wanapenda kuplace, kumkimbiza mpinzani wake. So unapopigana dhidi ya bondia wa aina hii, unahitaji kuwa umefanya kazi footwork yako, kutembea, kumkimbia ili kuavoid kutengeneza mazingira ambayo yeye anataka kuweza kubadilishana punches.
Hao wote ni kama wanafanana hivi, mikono yao iko kwa uharaka sana. Ukiangalia jab haiendi moja, jab zinaenda mbili, lakini vile vile unapiga combination. Na nikwambie tu kwamba Oscar Richard ana jumla ya mapambano 16 ambayo amepigana mpaka sasa, huku Bongani Makovora akiwa na mapambano 4 mpaka hivi sasa, lakini matatu ameshinda na moja ameshinda matatu, lakini moja akishinda kwa KO, amepoteza pambano moja pekee. Unaweza ukaangalia ni historia ya vijana wawili, mmoja kutoka Zimbabwe, mwingine kutoka Tanzania. Tanzania huyo ni mwenye bukta yake nyeusi T. Nini ambacho nakiona Nasib Ramadhani?
Kwa dakika hizi chache nilizoziona nimeona pambano moja ambalo la ufundi sana, sababu wote wanatumia triple jab, wanapiga tumbo, yani sehemu zote husika zinapigwa kwa hapa na ngumi zote ambazo zenye majina zote zinapigwa kwa hapa. Yani ni pambano ambalo limetulia, ambalo mtu wote anaweza kupoteza muda wowote saa yoyote, kwa sababu target zinapigwa vile vile. Kwa hiyo ni umakini tu hapa.
Oscar Richard kutoka Knuckles, na namuona zaidi Bongani Makovora kutoka kule Zimbabwe, yeye akiwa akimfuata zaidi Oscar Aidan.
Na huo ndio uchezaji wake, ni pressure fighter, ni bondia ambaye anapenda kumplace, kumkimbiza mpinzani wake huku akishambulia, na ni bondia ambaye pia ni mzuri kwenye kupiga tumbo. Natarajia kuona Oscar akimtembeza zaidi na kumfanya au kumpa hiyo homework ya yeye kumkimbiza. Na ukiangalia namna ambavyo Bongani anacheza, ana move akiwa ana move kwenye mstari ulionyoka, straight.
Oscar Richard ametupa, wakati Bongani pia akishambulia kutengeneza moja kati ya counter punch, lakini aka round ya kwanza, round nzuri, round ambayo imeonekana kukiwa na ufundi bondia wote wawili, Oscar Richard pamoja na Bongani Makovora wameamua kuonesha namna gani hasa ya kubox.
End of round number 1. Just bout of 8 rounds. In the red corner, it's Oscar Richard who's wearing
Nasib Ramadhan.
Kama nilivyosema pambano lenye ufundi sana kwa sababu hamna mpaka sasa hivi alielemewa, japo tunaona kuna muda kuna punches zinamshika huyu
black trunks, and in the blue corner it's Bongani Makovora with his yellow trunks and black siding.
Nimeona mtembeze pembeni, then jaribu kutengeneza angles, yani shambulia kutoka kwenye angles, piga jab then move kulia ama kushoto, shambulia kutokea pembeni. Akifanya hivyo nafikiri ni fight ambayo anaweza akafanya kitu kwenye hii fight, Oscar Richard.
Aha, round ya pili hiyo. Oscar Richard jaribu kutupa jabu yake ambayo ilikuwa imemfikia Bongani Makovora kutoka Zimbabwe huyo, na Bongani ana ngumi zake ukiona ana uharaka sana na spidi nzuri sana ya mikono, ndio maana utamuona ngumi yake imefika kwenye tumbo au kwenye zile body punch, lakini vile vile mkono huo huo kwa wakati huo huo ngumi inafika usoni. Kwa hiyo ni moja kati ya bondia ambaye ana umakini, lakini si haba pia kwa bondia Oscar Richard, naye ana mchezo wa namna hiyo hiyo kutoka pale Knuckles. Kwa huu ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo mzuri kwa ambao unautazama. Oscar Richard akijaribu kutumia mbinu, lakini analazimishwa hapa kupitia hiyo hiyo gari ambayo umeweka, si tunatupa humo humo mpaka ufungue. Lakini Oscar Richard anajaribu kufanya yale mambo ya kama snake man hivi, kucheza na kichwa.
Na miongoni mwa mabondia ambao wana head movements nzuri kibongo bongo ni Oscar Richard. Yani sina shaka inapokuja swala la kujilinda kutumia kichwa chake, ana uwezo mkubwa sana wa kumove sehemu ya juu ya mwili wake.
Oscar Richard ni kama bado hajapata nafasi ile ya kungamua namna ambavyo mpinzani wake anakuja, lakini kwa hakika kuna kitu cha ziada.
Mpaka muda huu.
Na Bongani bado anajaribu kuendelea kumplace, kumsukuma Oscar Richard na kumlazimisha kumpeleka kwenye maeneo aidha ya kona ama kamba ili apate nafasi ya kuweza kushambulia kirahisi. Yes, napenda namna ambavyo Oscar anakataa hiyo mitego kufika kwenye kamba.
Oscar Richard anashambulia. Oscar Richard jaribu, lakini
Naona wanageana zamu.
wanabadilishana,
Wanabadilishana mikono.
wanapeana kama nafasi sasa, wakati wako, lakini wakati unarudi bwana, mimi sikubali na mwenyewe sikubali, lazima ni score.
Naona counter kali.
Naam.
Hatari sana.
Nimependa namna ambavyo pia Oscar anajaribu kumcounter Bongani akiwa anaingia aidha na right, anamcounter kwa left hook ama right hook, na kuna muda nimeona pia akitumia overhand, kwa sababu pia nimeona Bongani sio bora sana kwenye kudefend, kublock hizo overhand punches kutokea juu.
Yeah.
Akiendelea kufanya hivi nafikiri bado atakuwa na nafasi ya kufanya kitu kwenye hii fight.
Haya, Oscar nasikia mashabiki wanamwambia akili nyingi nzuri, akijaribu kupiga combination na akiendelea kuonesha kwamba wana hii ni pambano na hapa mimi niko nyumbani na nishawaahidi wa Tanzania kwamba nahitaji kushinda kwenye hili pambano. Lakini kwa upande wa Bongani pia anaonesha kwamba mimi nimekuja hapa Tanzania kutoka hapo Zimbabwe kuonesha nzuri, kuonyesha mchezo mzuri. Ukiangalia ni kama Oscar Richard anashindwa kuukata ulingo kiasi kwamba anashindwa kutimiza malengo yake.
And round number 2.
Aidan
Kama amefanikiwa kuweza kumplace Oscar, kumpeleka kwenye maeneo ya kamba ama kwenye konda, ingawa pia Oscar amekuwa bora kwenye kupivot na mguu hivyo kutoka kwenye mitego.
In the red corner, it's Oscar Richard, who has his black trunks, and in the blue corner, it's Bongani Makovora, all the way from Zimbabwe, with his orange trunks and black siding.
So nimependa namna ambavyo anatumia miguu yake kutegua mitego ambayo Bongani anaitega kumpeleka kwenye kamba ama kwenye konda.
I would like to recognize the presence of none other than
50-50 mpaka muda huu hapa kwa kundi na watu wanatumia sana akili.
Oscar Richard dhidi ya Bongani Makovora kutoka kule Zimbabwe, pambano hili ambao wanaishuhudia na tayari zinaendelea kutupwa punch za maana vijana wote hawa. Umeona hiyo jab kupitia mkono wake wa kushoto, lakini vile vile nimekuambia jab haiendi moja, body punch ambao anapigwa Oscar, lakini vile vile Oscar Richard yakubali, napiga narudi nyuma, anaangalia ni kama anaanza upya, anamwachia kwa mili tumbo, nimekaa nalo Morogoro kwa muda mrefu, wewe lichezee, lakini nipo imara.
Yes, na kimsingi hii ni miongoni mwa tabia ambazo Bongani amekuwa nazo. Nimeangalia fight zake kama tatu, amekuwa na tabia ya kushambulia matumbo ya wapinzani wake.
Oscar Richard anapiga jaribu, lakini naona kwa mfano kama kwa nafasi ambayo Oscar Richard wakati ya ni kama alikuwa amefanikiwa na uso wa Bongani uko karibu, lakini ngumi ambazo au zile punch ambazo alikuwa akizirusha ni kama zilikuwa nyepesi zaidi, kama alikuwa anapiga kwa uoga. Nasib, nini ambacho pengine unakiona kwa Oscar, kwa sababu kuna nafasi ambayo alipata, unaona kabisa hapa anatakiwa ashambulie zaidi.
Oscar kuna target zake ambazo naona kama anazitafuta. Alafu kitu kingine anachokosea naona katika hizi gadi yake, anaweza mtu kama anataka kuingia akaiweka akainama chini kabla hata amuone jinsi anavyokuja, Anaanza kujiziba. Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana kama mtu akawa amejikoki kuingia na uppercut. Inakuwa ni shida kwake. Unatakiwa ile gadi unapoiweka lazima umwangalie mpinzani wako anakuja wakati huu au aje wakati huu. Lakini usiiweke kwa ajili ya kujitetea tu, labda umehisi anapiga ngumi.
Oscar Richard ni huyo mwenye bukta nyeusi na yeye anashambulia, na unaiona hapa kati ambao unaizungumzia hapa Nasib Ramadhan, naiona ikitokea kwa Bongani Makovora, lakini Oscar kama alivyo mahiri kwa kukwepa au kwa kuwa na head movement nzuri, lakini kwa kuchungulia punch ambazo zinakuja ni kama zinatupwa tu sasa, yani hakuna hofu tena, sasa tupigane.
Inakuwa ni tatizo.
Aidan.
Naam. Wameamua kutupa burudani kwa sababu kimsingi ndicho ambacho waamini mashabiki wanataka kuona, mikono ikibadilishana.
Oh. Oscar Richard anaonyesha umahiri wake wa kukwepa papo kwa papo. Kumbuka hii kama Oscar Richard visha sura hivi, unaweza kumpata Muhammad Ali kwenye moja kati ya mapambano yake.
Yaani pambano sio poa. Wote wazuri.
Naam, Oscar ni moja kati ya mabondia ambao wana uwezo mkubwa wa kujilinda kutumia kichwa, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kujilinda kutumia miguu. Yaani ukimwekea mitego kama hiyo, ana uwezo mkubwa wa kupivot na kutoka kwenye mtego.
Oh, Oscar Richard right moja ambayo imeland, na ni bahati tu kwamba alikuwa tayari referee Anto Ruta karibu.
Yes. Naam, naam, naam. Amekuwa akikubali kwenda kwenye kamba, lakini amekuwa mjanja kupivot na mguu wa nyuma afu anatoka.
Na hii ndio ambayo alikuwa anaeleza kwamba ukitoka inabidi utoke pia na hook.
Yaani si ukiwa unatoka make sure unatoka huku mkono wako ukiwa umeuachia mbele, yani hautoki ukiwa mkono ukiwa kwenye guard position.
End of round number 3.
Round imekamilika, round nzuri, mchezo mzuri.
Round of super bantamweight between Oscar Richard and Bongani Makovora.
Makovora, angalia mambo jinsi yalivyokuwa, nini ambacho unaweza kukieleza Nasib Ramadhan?
Kuna vitu Oscar anavionyesha hata hapa hadi mimi natetemeka yani.
We do appreciate the support of Global Boxing Promotions for making this night happen.
Kuna vitu, kuna ufundi ambao mimi mwenyewe nautamani yani. Yaani
Hatari.
Also, Just Fit, T-Sharing Cargo, Brooklyn Media
kuzikataa ngumi, kumzunguluka mpinzani na kumpiga yani.
Kumpesi mpinzani, kumkimbiza, lakini ukiwa una avoid wewe kupigwa, lakini hajawa effective kwenye aggression yake.
Pro.
Hakika round ya nne hii, round ya nne, na nikwambie tu kwamba ni pambano lenye jumla ya round 8. Kazi ipo kweli kweli, vijana hao, combination nzuri ambazo zimeenda, straight punches zile zimegusa na zimemfikia, lakini ukiangalia pia Bongani Makovora anasema hapana, mimi bado nina nguvu imo, au nguvu zipo za kutosha na nilijiandaa vema, lakini anasema wewe unakujua Morogoro, Morogoro huko nimepiga tizi la kutosha mimi. Huyo ni Oscar Richard. Pambano kali, pambano muhimu kwenye hii. Ukiangalia sura hiyo unaona kabisa kwamba punch ilifika, body punch ilifika.
Naona kitu anachokifanya Oscar hapa. Unamuona kabisa mtu anataka kuja alafu unasimama hapo hapo na ikagadi. Haitakiwi kabisa kumuona mtu anakuja lazima umkatae. Usimuone anakuja wewe unajifunika.
No.
Ni kama tayari ngumi ambazo zimemfikia Bongani kutoka kwa Oscar, amegundua kwamba ana punch nzito. Unaangalia ni kama zinaanza kumlegeza hivi. Angalia Oscar Richard akimsukuma kwa mkono wake au kwa bega lile, huku kumpa nafasi na kuendelea kupambana, na Oscar akirudi hivi akimwachia, akikubali kumpa nafasi, Bongani akiendelea na mchezo wake, anatafuta uppercut.
Na hii ni kama mara ya tatu amekuwa akiingia na uppercut. Nafikiri kuna kitu amekigundua kwa Oscar, lakini bado Oscar amekuwa mjanja sana kwenye kupisha. Amekuwa akiziona hizo uppercut zikiwa zinakuja, zikiwa zinasafiri kutokea chini.
Haya, moja kati ya sema kwamba kidevu hakina mazoezi, kwa hiyo ni ngumi ambayo unapaswa kuwa makini, ngumi ambayo inatokea chini, ambao energy yake inaanzia kwenye tumbo huku. Oh, Oscar Richard katika miongoni mwa makosa ambayo ameendelea kuyafanya ni namna hasa ya kumtoka mpinzani kwa raundi hii hapa. Imekuwa mtoki vile ambavyo inahitajika. Aidan
Na nadhani pia zile body punches kama mbili hivi za mwanzoni mwanzoni kama zimeingia kidogo kwa Oscar. Na nadhani pia ni kama hiyo ni plani ya Bongani sasa hivi mara baada ya kuona mpinzani wake amekuwa mzuri sana chini kwenye kutembea kutumia miguu yake.
Bongani ameenda moja kwa moja kwenye kona na Oscar Richard, na hapo ni tupa ni kutupe, tuoneshane kazi. Oscar Richard na Bongani, na yeye ndo kageuka. Oscar Richard anaficha sura yake kwanza. I say hii ni ule usiku wa The Return of Knuckles King, Mfaume Mfaume, na huyo kijana unayemuona ni kutoka Knuckles pia.
Yaani
Hapa ni kati ya Oscar Richard huyo mwenye bukta yake nyeusi dhidi ya Bongani Makovora mwenye bukta yake yenye rangi kama ya gold hivi.
Raia wa Zimbabwe Oscar Richard amekubali Bongani, na ukiangalia kama gadi yake iko chini akitafuta pia mwamuzi, njoo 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 bwana.
And round number 4.
Round ya 4 imekamilika.
Tumia hizo body punches ambazo ni kama zilitua kwenye tumbo la Oscar likapunguza zile movements ambazo alikuwa akizifanya, lakini kosa kubwa pia ambayo nimeliona kwenye hii round kwa upande wa Oscar ni kuanza ni kama ule utulivu wake, ile composure imeanza kuondoka na kuanza kufanya matendo ambayo pengine alikuwa atumia akili kwa kiasi kikubwa sana.
This one is none other than Bongani Makovora, all the way from Zimbabwe with his orange trunks and the black side. Remember that this is being aired live by Azam TV, brought to you by Global Boxing Promotions. We do have other promoters who
Nini ambacho unaweza kukieleza kwa upande wake kwenye
Wana target, yani wana hamu ya kupigana. Yani kwa ufupi mimi sijaona chochote hapa, mimi nachoona tu
round ya 5 hii?
mapungufu madogo madogo sana, lakini wako vizuri sana wote wawili, kwa sababu kila mtu ana speed hapo, kila mtu ana target, yani vitu vyote vimekamilika hapo.
Round ya 5 bado moto huko vile vile, kuanzia round ya kwanza mpaka sasa watu hawajapoa. Hii ndio nakwambia kwamba hii ndio unaambiwa kwamba hapa mzigo wa ulali huu ni moto moto.
Safi.
Na aliambiwa jana walikuwa wanasema kwamba wana kama wewe ni moto basi mimi ni maji.
Kuna vitu
Akasema lakini moto hauzimwi kwa maji.
Na so far tunaona hiyo vita ya moto na maji, kila yani moto unakataa kuzimwa na maji na maji pia anapambana kuzima moto.
kweli kweli, ni kweli. Kweli.
So imekuwa ni fight nzuri sana ya piga nikupige kwa pande zote mbili.
Oscar Richard anashambulia na amemkwepa vizuri sana Bongani, na Bongani anasema amenipiga nyuma kidogo. Ruto anasema hapana, tuendelee, mimi ndio referee, usinipangie. Haya. Haya.
Na nakumbuka alikuwa ni Bongani au Oscar Richard ambaye alisema maji, alikuwa ni Oscar alimwambia Bongani maji yanachemshwa na moto. Kwa hiyo ukileta maji mimi nitayachemsha, tutakunywa, tutayapoza, tutakunywa.
Kwa hii vita ilianza toka jana kwa wote, sasa wako moto kwa moto.
Yeah.
Tuone nani ni moto nani ni maji hapa.
Na so
Na vita yao inaenda sawa na vitu walivyoviongea.
inaenda sawa. Moto unakataa kuzimwa na maji na maji anakataa kuchemshwa na moto.
Yani ni hatari yani.
Afrika inashuhudia kupitia Azam TV, Afrika inaona kupitia Azam Sports 1 kwa wakati huu, lakini vile vile unaweza ukaendelea kufuatilia kupitia Azam Max. Kama una application ile unaweza ukaendelea kutuangalia au kufuatilia vipindi mbalimbali, lakini ukaendelea kuangalia hapa pambano hili la usiku wa leo The Return of Knuckles King ni moja kati ya pambano bora zaidi na zaidi. Oscar Richard anamuonesha Bongani kwamba namna gani hasa tunapaswa kufanya kazi, namna gani hasa tunapaswa kupambana, lakini Bongani anamwambia okay, acha nikulipe kidogo, kula body punch hiyo, afu chukua jabu zinaenda.
Hey!
Oscar Richard amekutana na counter punch moja na ilikuwa si nzuri, ni uvumilivu tu Aidan.
Ya.
Yes, ni uvumilivu, lakini pia balance ya mwili wake ilikuwa iko sawa sawa, ndio maana kama ikataa ile knockdown, lakini ilikuwa ni punch ambayo ilitua na ilikuwa na nguvu kubwa sana kiasi cha kuweza kumsukuma kwenda kwenye zile ropes, kwenye kamba za ulingo, lakini balance yake
Ya.
Unaikumbuka hii ni kama ngumi ambayo ilikuwa ilikutana nayo Twaha Kiduku na Dula, kwa kama hivyo hivyo, unashangaa tu imefika, na baada ya hapo mambo yanakuwa tofauti.
ilikuwa sawa. Naam.
Ndio mchezo wa ngumi unavyokuwa, usipokuwa imara unaweza ukashangaa mambo yanabadilika.
Ni mchezo ambao ngumi moja pekee inatosha kubadili kila kitu.
Nasib Ramadhan ameonyesha na Oscar Richard anaonyesha mchezo mzuri na Nasib kwa raundi hii.
Ya. Ya. Ya.
End of round number 5.
Napenda sana counter zake yani.
Raundi ya 5, tazama mambo jinsi yalivyokuwa.
The one is Oscar Richard from Tanzania against blue corner Bongani Makovora.
Mtu alitolewa kidogo shingo yake nje ya ulingo pale kidogo, akasema napigwa kisogoni, akasema hapana, ulitoka mwenyewe.
Just to let you know that drinks and food are available within the hall just to
Hiyo hapo ndo nilikuwa naizungumzia Aidan.
Naam, naam, ilikuwa ni right hook ambayo ilitua kwenye target, lakini balance ya Oscar ambayo na defense ya Oscar Richard kidogo, lakini kwenye defense so far amekuwa bora sana Oscar Richard.
service and shall be provided to you. We do have our sponsors T-sharing, Cargo, Just Pay through the channel.
Bila shaka una enjoy, na hii ni round ya 6. Endelea kufurahia, na hii ni burudani kwa wote vitasa usiku wa namna yake. Bondia Oscar Richard huyo mwenye bukta yake jeusi dhidi ya bondia kutoka kule Zimbabwe Bongani Makovora. Wote hawa ukiangalia wanafanana namna ya uchezaji wao, lakini hapa sasa zile mbinu tofauti tofauti ndio zinaweza zikamuokoa. Ukiangalia unaweza ukasema kwamba hawa wana train kwenye gym moja.
Ya, kweli kabisa. Kwa sababu michezo wanafanana vile vile.
Naam.
Na vimo vile vile, nguvu vile vile.
I see. Moja kati ya pambano zuri sana kulishuhudia usiku huu hapa, na leo imekuwa ni siku nzuri kuanzia mwanzo.
Hey, yes.
Oscar Richard anapiga combination ambazo zimeenda kwelikweli, na nilikuambia hao wote wana uharaka wa kutumia mikono yao.
Hey!
Oscar Richard amwambia hebu twende, mimi nakuwekea gadi alafu wewe piga, hebu tuone kama unaweza. Na akamwambia unaweka, haya twende kazi. Bongani ni kama anaendelea na ile ngumi yake ambayo anaitafuta kutafuta kidevu cha mtu, lakini
Na amekuwa akitumia zaidi hook pamoja na uppercut, ingawa uppercut nyingi almost zote zimekuwa zikimiss, lakini hook zake zimekuwa ni hook kwenye tumbo, anapiga hook chini, anapiga hook upstairs, hook downstairs, hook upstairs, lakini nyingi pia akipanda juu Oscar amekuwa rahisi kuweza kuzikataa. Ni body punches nyingi ndizo ambazo zimekuwa zikifika kwenye mwili wa Oscar Richard.
Oscar Richard ni mzuri sana. Unaweza kusema kwamba kwa mlinda mlango unaweza kusema kwamba huyu ana macho manne kwa umahiri wake wa kunyaka kama Oliver Kahn kipindi kile, na Oscar Richard amekuwa ni mzuri mwenye kuona makonde ya mpinzani akiwa anakuja, lakini vile vile kwenye gadi yake wakati akiweka, pindi ambapo Bongani akishambulia na yeye hapo hapo anajaribu kutafuta nafasi pengine ya kupiga hizo counter punch na ngumi nyingine ambazo ni muhimu.
Naam.
Angalia kama hapo, tazama kama hapo anarusha, na ukimwangalia ni unaweza kusema ni misingi ile, ni kama bondia ambaye amepita amateur, sasa amefundishwa kuscore zaidi.
Yeah, so far ameifanya hilo kwa ubora hali ya juu, lakini pia kubwa ni kwenye namna ambavyo amekuwa akizikataa ngumi na
Angalia hiyo ngumi ya namna gani hiyo?
Hiyo inaitwa triple jab.
Inaitwa triple jab, lakini anapigia kama unapiga
triple
Yani alipigia nje yani
kofi upande wa pili.
yani hiyo au kwa jina lingine wanaita ni pawing jab.
akiona.
Ni jab ambayo unaipiga ukiwa umeextend mkono karibu na mpinzani wako.
Yeah.
Thomas Hearns alikuwa akitumia sana hii punch miaka 70 80, so yani punch ambayo inasaidia kuweza kuziba vision ya mpinzani wako.
Aise, nzuri sana hiyo, nimeipata vilivyo. Nimekwambia ni mzuri sana kwenye kukwepa Oscar Richard, lakini angalia akubali pia mpinzani wake akirusha ngumi zake kwamba yeye atulie tu, na yeye pia anajibu mapigo. Anton Ruta anasemaje?
End of round number 6.
Imekuwa ni fight nzuri ambayo imejaribu kuiacha mikono yao izungumze zaidi, hakuna kushikana shikana, mikono pekee ndio ambayo inazungumza.
Raundi ya 7, nini ambacho kitatokea? Ni swala la wewe tu kuwa mvumilivu na kuendelea kufurahia, endelea kuburudika. Lakini kumbuka hii ni pambano kati ya bondia Mtanzania Oscar Richard dhidi ya bondia kutoka kule Zimbabwe Bongani Makovora. Pambano zuri sana, ni pambano la raundi 8, la sasa ni raundi 7. Hiyo anaitafuta kama makotakota au ni nini hiyo?
Hey. Hey, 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 hey,
Hiyo
Hey!
hey, hey.
anayetafuta tunaita Sunday punch. Sunday punch ile ngumi moja ikitua, shughuli imeisha. Yani anayetafuta anayekoki.
Unaikoki
Yeah.
kwamba nikifyatua hapa wewe bwana wewe jiandae.
Yani hiyo kinasa, good night, usiku mwema.
Haya sawa, ngoja tuione namna alivyoikoki, imekubali ama la.
Hey. Yaani kitu nilichomwona Makovora anapenda kuanzia chini alafu anakuja juu.
Naam.
Yeah.
Anapiga chini, anapiga juu, na ukiangalia amekuwa bora sana kwenye kupiga chini.
Chini alafu ndo anakuja juu.
Akipiga chini anapata, lakini juu imekuwa ngumu kwa sababu Oscar amekuwa na defense nzuri sana, anakataa ngumi vizuri sana.
Chini, yeah. Anapa
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni body punches zake pekee ndizo ambazo zimekuwa bora sana kwangu mimi.
kweli
Hizo head punches hazijawa bora kwa sababu ya defense nzuri ya Oscar Richard.
ya Oscar. Kweli.
Ukitazama footwork ya vijana hawa iko sawa sawa, ndio maana unaweza kumuona bondia akaenda kushoto, akarudi kulia, akarudi nyuma, akasogea mbele, akampa bondia distance kwa mabondia wote wawili. Ndio maana tulikuwa tunathubutu kusema kwamba angalia sasa, imeanza mbinu za namna yake. Bongani ni kama anaanza kumvuruga kwa style nyingine Oscar Richard, lakini anasema sisi naona
Yaani
Alitema mouth guard kwa bahati mbaya, na sheria za mchezo zinataka pindi ambapo mouth guard ikiwa imeanguka, mwamuzi ana mamlaka ya kusimamisha pambano ili bondia apate nafasi ya kuweza kuivaa mouth guard yake, kwa sababu ni hatari sana kupigana ukiwa hauna kikika na ile mouth guard mdomoni.
haya sawa, mouth guard imerejea kwa Oscar Richard na amerejea sasa katika ring. Haya, pambano ikiwa inaendelea kushika kasi kwenye raundi hii hapa ya 7. Kiangalia naona kabisa kama Bongani amekuja kama mkuwa na energy nyingine na anajaribu kucheza ile mind game dhidi ya Oscar.
ya
Nini kinatokea? Mbona kama mouth guard kila saa inakuwa inaanguka au kuna kitu ambacho hakipo sawa sawa?
Sasa hapo sijajua kama ni makusudi anafanya au ni bahati mbaya, pengine labda mouth guard haijafit sawa sawa, kwa sababu kila binadamu huwa yani I mean, size ya kinywa zinatofautiana. Sasa pengine labda kavaa mouth guard ambayo ni kubwa.
Mbona haikuwa ianguke raundi ya kwanza na ya pili na ya tatu?
Sasa au inawezekana ni mpango wake kujaribu kushusha ile pressure ya fight, inawezekana pia.
Pressure.
Ya.
Haya, sawa, kwa sababu ukweli kwamba raundi hii ya saba kwa upande wa Bongani ni kama amekuja vizuri na anaonekana kucheza tofauti zaidi, huku akicheza zile mchezo wa kisaikolojia kumuonyesha mpinzani wake kwamba bwana, mimi bado na nguvu ya kutosha. Oscar sasa ni kama amerejea na asije akaingia kwenye mchezo wa Oscar Richard na hofu kwamba asije akaingia kwenye mchezo wa Bongani ambaye ni kama alikuwa anamchezea dansi tu hivi akatoka kwenye mchezo wake husika.
And some weight in the red corner, it's Oscar Richard from Tanzania with his black trunks, and in the blue corner, it's none other than Bongani Makovora, all the way from Zimbabwe with his orange trunks with black sides.
Angalia mambo jinsi yalivyokuwa, zile triple jab na hiyo ikakubali, lakini vile vile uvumilivu na uzuri. Oscar Richard ni mzuri sana kwenye kuweka guard, pamoja na hizo ngumi ambazo Bongani alikuwa akitupa hapo, lakini ukiangalia zilikuwa hazina madhara ya moja kwa moja kwenye uso wa Oscar Richard.
This bout has been brought to you by the promotion of none other than by Global Promotions.
Aidan,
Other sponsors are Just Fit.
Yes, ni kweli na nilizungumza hapa.
pambano la maana sana hili, raundi ya 8 na ya mwisho.
Round number 8.
Amekuwa bora zaidi ya mwenzie. Nani ambaye anaibuka bingwa kwenye usiku huu? Oscar Richard dhidi ya Bongani Makovora. Oscar kuja tofauti, akitupa, akiendelea kutupa. Hii ni hakuna kupoa, huwezi hata kutikisa kope yako kwa sababu watu wanatupa kweli kweli, naye ameilipa ile.
Naye kalipa.
Nimewambia hawa ni kama wanacheza gym moja, yani kama watu wanaofahamiana muda mrefu. Kwa kweli watu wana enjoy kwa kile ambacho tuna kiona usiku huu. Moja kati ya pambano zuri kushuhudia, vijana wadogo, vijana ambao wameamua kuonyesha burudani ya boxing na kutengeneza maisha yao wakiendelea. Oscar,
Umeona sasa hivi kuna mabadiliko kidogo Bongani amekuwa akiyafanya kwenye zile nyakati ambazo amekuwa akimweka Oscar kwenye kona, kwa sababu huwa tunafundishwa ukiwa umemweka mpinzani wako kwenye kona, anza kupiga tumbo ili asiwe anatoka, kwa sababu ukipiga juu anatoka kirahisi sana.
Aya, stop. Kweli.
Ukiangalia hapa amekuwa akimweka kwenye kona, anapiga tumbo ili asitoke kirahisi, lakini bado imekuwa ngumu kwa amini kwake, kwa sababu bado Oscar amekuwa ni mzuri kwenye kutoka na kutegua hiyo mitego ambayo amekuwa akitegua na Bongani Makovora.
haya, moja kati ya pambano unaweza kusema kwamba judges wanaenda kupata pia tabu kutokana na ukaribu wenyewe, lakini vile vile Oscar Richard atakachojivunia zaidi ni kwamba amekuwa ni imara kwenye kujilinda kwenye eneo ambalo alama ndo zinahesabika kwa kiasi kikubwa zaidi, eneo la uso.
Na kimsingi defense ni miongoni mwa zile criteria ambazo majaji wanazitumia. Hawaangalii ngumi peke yake, wanaangalia pia namna ambavyo umeweza kuzikataa zile punches za mpinzani wako. So ukiangalia kwenye hii fight, Oscar Richard amekuwa bora sana kwenye defense yake, amekuwa akizikataa ngumi nyingi sana za kwenye kichwa za Bongani Makovora.
Ya.
Haya, hapo sasa raundi hii iliyosalia ni kama mtu anasema anahisi kwamba mimi nimescore sana, acha nilinde alama zangu kwa kile ambacho kinaonekana. Lakini Bongani, moja kati ya ngumi yake ambayo inawezekana ameifanyia mazoezi zaidi ni uppercut, kwa sababu mara nyingi unaiona ikitokea licha ya kwamba inakuwa haina madhara yoyote, ama kwa sababu Oscar Richard amekuwa ni mzuri kuja kuzichungulia hizo ngumi na kuzihepa.
Yaani ni bondia mzuri sana, ila kwa sababu hajapata tu kujuu kupiga panchi zinase, lakini anaanza vizuri chini. Haya, Oscar kamba imemzuia ile.
Oscar, oh, alitaka kufanya mistake gani pale katika kukwepa?
Yaani alitaka kupiga uppercut imenasa kwenye kamba ile.
Bahati mbaya mkono ulikuwa nyuma ya kamba, kwa wakati anapiga kamba kama imerudisha ule mkono wake.
Sasa ingekuwa hivyo ingekuwaje? Afu mtu anakukuta nayo.
Of course ukikutana na bondia ambaye ni counter puncher mzuri ameiandaa huku yake, tafsiri yake ni kwamba anakuwa anashinda ku defend.
Oscar Richard anajaribu kujilinda, lakini vile vile anajaribu kushambulia, au unaweza kusema ile tukio la ghafla baada ya kujilinda. Baada ya hapo na yeye anapiga zile counter punch ambazo kwa kiasi kikubwa nini tena, referee Anton Ruta amwambia bwana, upasi kusukuma.
End of the bout.
Round 8 zimekamilika, pambano zuri, pambano la maana. Mabondia wote wanasema kwamba tumefanya kazi ile ambavyo inahitajika na uhakika kwamba mmeenjoy. Angalia mambo jinsi yalivyokuwa. Hiyo hapo ilipigwa kama tulipo, ingawa kwamba haikumfikia Na angalia namna ambavyo Oscar Richard ambavyo alikuwa na land punch kwenye maeneo sahihi, pia ni moja kati ya advantage alionayo.
Yes. Yes, amefanikiwa kufikisha ngumi nyingi sana kwenye target, lakini pia hii ilikuwa ni hatari.
Hiyo hapo hiyo. Oh.
Bahati mbaya sana mpinzani wake alichelewa kuona hiyo mistake, lakini majaji
Alikuwa
Yes,
wameumiza kichwa sana.
Twende tukasikie.
Vitasa Fight Night is continuing, and we do have the results from the just completed bout of 8 rounds. And the judges have scored. Judge number 1, Judge Abibu Mkarafu, he has scored 78 to 74. Judge number 2, Judge Monica Mwakasanga, she has scored 80 for 72 to 72. Judge number 3, Judge Pembe Ndava, he has scored 77 to 75. And with those results in hand, this is an unanimous decision. The winner from the red corner, Oscar Richard.
Oscar Richard akiibuka mbabe dhidi ya Bongani Makovora kwa unanimous decision. Angalia mambo jinsi yalivyokuwa, na tulikuwa tunasema hapa miongoni mwa jambo ambalo linajitokeza zaidi ni namna ambavyo Oscar Richard akirusha punch zake ambazo ni target kwenye eneo ambalo ni sahihi.
Wakati tunasonga mbele, kuna mtu ameangusha funguo zake, na nikiangalia hii funguo haiwezi ikawa ya kitu kingine zaidi ya bodaboda.
Moja kati ya pambano zuri na muhimu kwa upande wa Oscar Richard. Nasib Ramadhan.
Kwa hiyo kama umeangusha funguo yako.
Kama tulivyoona pambano lilikuwa ni gumu ndio.